Leo nipo mtaani hapa, nipo na watoto kwa ajili ya kushuti nani picha ya huyu mtoto. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mtoto. Sema Nasibu. Unaitwa nani? Ya, leo tunashuti picha na Nasib. Of course tumeshaanza, sema nilichelewa tu kurecord video. Ya kamera ninayotumia ni Nikon D800, natumia pia na Yongnuo Trigger na receiver yake. Natumia pia na Godox speedlight. Yeah. Kwa hiyo power ninayotumia ni ndogo kabisa, 1/8, na tunatumia pia na reflector ambayo ameishika.
Yes, muende kwani nendeni shule.
Unaitwa nani?
Kristo.
Yeah, Esto ndo ameshika reflector yetu ya leo hii hapa kwa ajili ya kubounce mwanga. Yeah. Njoo kwa pendeza. Pendeza. Wewe njoo. Njoo, simama hapa. Wewe simama hapa. Wewe inua juu. Hapa.
Elekeza.
Elekezea hapa. Tunamalizia bana. Tunamalizia sawa? Sawa. Shika. Shika. Nini? Unalia nini sasa? Mama si yupo pale?
Mama yule pale.
Si yupo pale ndani?
Ah, kuja mama.
Yani ndogo watazamaji, kupiga picha watoto ni kazi sana. Changamoto ambazo unaweza ukazipata kama mpiga picha ni pamoja na kuwa unapiga picha watoto. Watoto wanasumbua sana ukiwa kwenye seti. Ukiwa kwenye unapiga picha watoto wanasumbua mno. Kwa hiyo lazima uwadanganye danganye, kama hivi huyu ashaanza kumlilia mama yake na mama yake hapa hayupo around. Kwa hiyo cha kufanya sasa tunamdanganya danganya, then baada ya time kwenda tunamweka tena chini, tunaendelea na session. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu ya Inframe, hakikisha pia umesubscribe. Pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kupiga picha. Bi mkubwa, njoo basi. Uwepo wako ni muhimu. Kitu kingine ndugu mtizamaji ni kwa ajili ya ndio haturekodi.
Yeah. Wema.
Kitu kingine ndugu mtizamaji, unataka uangalie pia mtoto anapoanza kusumbua, unamtafuta mtu ambaye yupo karibu naye, aidha mama yake au mtu aliyekuja naye location au mtu ambaye amemzoea. Hiyo inaepusha mtoto kupiga kelele au kunyamaza. Kwa hiyo endelea kukaa nami. Mwishoni kabisa mwa tukimaliza hapa nitakuonyesha picha ambazo tumepiga za mtoto. Of course ni picha nzuri sana. Kama unahitaji huduma kama hii, unaweza kufuata maelezo ambayo yapo kwenye description.
Waseti
Wewe mbembelezee kwa huku sasa.
Ah, wewe endelea.
kwa huko. Asa.
Wewe ingia hapo kwenye tanki.
Anjuka. Njuka. Kwa hiyo ndo la kaka. Njoka ya hapa. Mimi niko hapa. Aya, unakula pipi ngapi? Moja. Mbili. Tatu.
Asibwe jabu.
Unaona inasaidia.
Pipi ngapi unataka? Mbili. Na nini tena? Soda. Soda.
Na nini tena Nasibu nataka?
Na nini? Kuku. Kuku.
Yaya.
Anavijua vyote.
Toto. Anaitwa nani?
Haya, mbadilishe shati. Kama walivyoona ndugu mtazamaji, baada ya mama yake kuja mtoto ametulia. Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia Ni kuzingatia uwepo wa mtu ambaye mtoto amemzoea. Maana watoto kuna watu wao wamewazoea. Kama mtoto hajamzoea mtu katika haya mazingira, itakuwa ngumu sana kumpiga picha. Kwa hiyo mama yake amekuja, mtoto amedanganywa pale, tukaendelea na session, na hapa yuko katika kubadilisha nguo kama mnavyoona anabadilisha nguo. Unaitwa nani? Anabadilisha nguo mtoto wetu.
Mama. Niko. Sema hapa bana. Mimi namwagiza dada akulete nini?
Mwambie mkono mfukoni.
Wewe shika wewe.
Ha?
Umeona?
Akupe maji?
Umeona maji umwagie.
Ah ah. Hakufanyi chochote, anapita usi. Andika nini?
Mweke shati vizuri.
Hebu angalia maji haya yanavyotoka.
Anamwaga maji.
Umeona?
Anamwaga maji. Nasibu.
Umeona? Umeona?
Usikimbie bana wewe nao.
Nasibu mwa kwa mshamba Nasibu.
Sema dada akulete juisi. Andika nini?
Kumbe unaitwa Diamond alafu unakuwa mshamba mshamba.
Nini?
Chibu Dangote.
Nakuletea na yai. Simama hapa nikachukua yai.
Ah, mzee wa mayai.
Yai.
Maji yako.
Sasa.
Eh bwana Kitenesi.
Andika nini? Nini?
Oh, Diamond.
Angalia basi huku.
Yai.
Diamond.
Yai. Nakuletea yai. Nimekuja.
Picha niipata hapa.
Nika. Te.
Sogea huko nyuma. Nasib. Nasib. Kanuna huyo.
Sasa umenunua nini?
Ndugu mtazamaji, photoshoot yetu imeishia hapo. Nashukuru sana kwa kutazama video yangu. Asante sana. Kama utahitaji picha, hakikisha umefuata maelezo ambayo yapo hapo kwenye description. Asante sana, karibu sana. Hii ni Inframe. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kubonyeza hicho kikengele hapo kwa ajili ya kukuletea notification au pale pindi ambapo mimi na upload video katika channel yangu ya YouTube. Asante sana, karibu sana.